Ogopwa. Ni Mungu. Unapotoa sadaka yako, hakikisha sadaka unayotoa iko vizuri. Ndio maana Mungu alimkataa Kaini, akamkubalia Abili, kwamba Abili ametoa kitu kilicho bora. Kaini ametoa ili mradi ametoa. Kunde zimeoza, baadhi zimeoza, mahindi yameoza, yale kila kitu kimeoza, ndio kumtolea Bwana. Alafu vile vizuri vyote anabaki navyo nyumbani. Mchungaji, tuna kazi bwana. Tunahitaji kuendelea kufundisha watu. Ni wazuri kwenye kunena kwa lugha sana. Pale kanisani kuna mama mmoja ananena kwa lugha, yani mpaka anasema oh, mbingu inashuka. Raba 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 rika raba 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 raba, lakini akitoka ni mbea, sijawahi kuona, ni muongo, sijawahi kuona. Nikamwambia wewe, roho gani ulionayo ndani? Waliojaa roho sio waongo, waliojaa roho sio wasengenyaji, waliojaa roho wana hekima, waliojaa roho hawaneni maneno mabaya. Hauwezi kuwa na roho ndani yako ukamsema mpendwa mwenzako vibaya. Nikamwambia nipishe na maneno yako mabaya. Alafu ana upendo wao nakwambia hujawahi kuona. Tena mchungaji, usipokuwa makini wanakuingiza kwenye tairi. Unaweza kusema huyu ndio kiongozi, huyu ndio mshirika bwana. Mchungaji, oh mchungaji, hapana, Biblia yako ngoja nibebe baba, usipate tabu. Sasa mchungaji mwenyewe anavimba kichwa, anaona wewe na mshirika hata kunibebea Biblia. Kumbe mwenzio unaenda nyuma mwenyewe anakwambia huna habari. Alafu kutoka hapo anaenda kuongea na watu wengine kule. Wanakuanga wanatengenezaga magrupu ndani ya makanisa. Yaani wanatengenezaga kikundi cha kuhakikisha kabisa kwamba hili kanisa tunalivuruga, lakini tuonekane tuko wema vizuri kabisa. Tusionyeshe mambo yetu nje. Kama upendo, kama kawaida utaendelea. Waambie njoni mfagie kanisani, huwaoni. Njoni tupange viti, huwaoni. Njoni kwenye maombi, huwaoni. Njoni 1 2 3, huwaoni. Yaani kila kitu ni shida.